Taarifa ya habari.
Naam, ndugu watazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Leo tunaelekea katika kuangalia usafi ambao unaendelea kwenye Stade de l'Unité.
Naam, hawa ni wamama inshallah, wanajitahidi katika hali ya harakati ya kusafisha uwanja inshallah. Katika Kifaransa ndio anazungumzia c'est une fois dans l'histoire, inakuwa kabisa mapya zaidi kwa sababu takriban miaka 3 Waislamu Goma hawasali kwa pamoja kwa sababu ya misukosuko inshallah, lakini uongozi uliopo sasa leo uliamua pamoja na nguvu zote zilizopo hapa, wote uliamua kwamba lazima siku ya leo Waislamu wasali pamoja. Kwa hiyo juhudi za wamama ni kubwa kama jinsi mnavyoona, pia vijana maeneo mengine kule ndani ya uwanja na uwanja mzima umejaa ni vijana, wa baba, wa mama, viongozi tofauti. Katika hali hii inshallah, mashallah ni makubwa zaidi na pia inaleta raha fulani kabla ya Idi kufika. Bado siku karibuni mbili ama moja ili ifikie Idi, ili ifikie sikukuu ya Idi, lakini bado Waislamu shamra zipo na wanayo raha kabisa, kwa sababu ni takriban miaka 3 hawatumiki kwa pamoja.
Naam, tunamkaribisha miongoni wa chef d'entité wa mji wa Goma. Naam, shekhe wangu, tunakaribisha, karibu tena. Naam.
Hii ni taarifa ya habari.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mzee wetu, pamoja na jitihada zetu za leo, labda palikuwa na swali kama moja ama mbili ya kuswali, kwa sababu ni swali ambalo wengi wanajiuliza. Kwa hiyo kwa niaba ya Waislamu wote, basi tunakuja hapa kwenye channel ili tuweze kuuliza, je, umoja huu tutumaini kwamba utakuwa ni wenye kudumu au labda utakuwa ni wa muda tu, haswa kwa kipindi hiki cha Ramadhani peke yake?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tunashukuru sana kwa ulizo. Malengo na makusudio ya viongozi wa nchi ni kutaka kuonesha huyu umoja, alafu huo umoja wa kudumu, yaani ni umoja wa kudumu ambao sababu ni Ramadhan, lakini ni umoja ambao tunatarajia na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala uendelee kudumu mpaka baada ya Ramadhani inshallah.
Na serikali yetu ya leo iliyopo kwa sasa ni kwamba wapo na wanakaa pamoja na sisi, pengine labda inaweza kuwa kwa kipindi fulani au labda miaka yote kuendelea. Je, kama ikifika wamekaa nasi kwa kipindi fulani alafu baadaye wao hawapo pamoja na sisi, je, huu umoja wetu wa Uislamu utadumu au baada ya serikali hii kuondoka itarudi vurugu kama zamani?
Kwanza tunaamini ya kwamba tuko na serikali ambayo ni serikali ya kudumu, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii serikali iwe ni serikali ya kudumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ni ile ambayo iko karibu na raia sana. Sasa kwetu sisi Waislamu, serikali ni ile ambayo iko karibu sana na raia, unaona. Na sisi tumeona kama hii serikali yetu iko karibu sana na raia, na tunaposema raia na sisi Waislamu tukiwemo ndani. Kwa hiyo tunaamini kwanza kama serikali hii ambayo tuko ndani yake ni serikali ya kudumu, na ndio tumerudi kusema tena ya kwamba hivi kutuona tuko hapa pamoja na kuona huu umoja ni juhudi ambazo serikali yetu imefanya, na ndio maana tunaahidi tunasema ya kwamba biidhnillahi taala ni umoja ambao utadumu kwa muda wowote ule ambao tutakaokuwa. Lakini nafikiri kama na shekhe anaweza kuwa na neno moja kunikomplete katika haya ambayo niyazungumza.
Haya, kwa kweli tunatoa shukurani za dhati kwa Waislamu wote kwa jumla na raia wote kwa jumla na Wakongomani wote kwa jumla. Na sisi tunasimama hapa ni kwa niaba ya Waislamu, na Waislamu ni raia ya Kongo, na hii raia ya Kongo ni lazima inashurutishwa kuweza kuheshimu serikali kama anavyomaliza kuzungumza shekhe wangu hapa.
Ni serikali ambayo imefanya juhudi kwa kuweza kudumisha umoja wetu, na huu umoja tumebahatika kuweza kuhudumisha katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama ilivyoulizwa itadumu baada ya Ramadhani, hapa tunasema ndiyo, insha Allah, Mungu akijalia itadumu baada ya Ramadhani, kwa sababu pindi serikali inazogelea raia yake, alafu na raia ikakubali kuzogelea na raia ikakubali kuzogelea na raia ikakubali kuzogelea serikali yake, bimaana amani itapatikana. Katika ushahidi, ndiyo maana mnakuja kukutana katika uwanja huu wa de l'Unité. Kumekuja Waislamu wa hali yote, wa namna yote, na tumeshirikiana katika kutumika pamoja na accompagnement ya serikali ambayo yupo. Serikali ndiyo imefungua hii kazi na tunaamini imetuhakikishia kuwa itatumalizia hii kazi ya umoja wetu wa Kiislamu. Na ndio kwa maana tena narudi, mmetuona Waislamu wengi tumepiga kelele baada ya mwaka moja, miaka miwili, mitatu hatusali, lakini kwa ushahidi mmeona serikali imetuzogelea na sisi tumeizogelea, na ndio kwa maana mnaniona hapa tumesimama mbele yenu na Sheikh Awazi Suleiman mbele ya Waislamu.
Naam, nyinyi kama viongozi vipi mnahakikishia watu kuswali kesho?
Nitakuwa mwepesi wa kuanza kujibu ya kwamba kama wanavyosema Waarabu, ihtimal kabiri ni kwamba Idi ni kesho, kwa sababu leo tunahakikisha kama tumeeneza tarehe 29, na Mtume wetu Muhammad sallam ametuambia kwamba mwezi ni siku 29 na leo tumemaliza siku 29. Ikiwa kama hatutaona mwezi leo, hapo ndio tutategemea kusali lendi, lakini maadamu leo tunakamilisha siku 29, tunaamini ya kwamba Idi ni kesho inshallah.
Inshallah.
Hii ni taarifa ya habari.
يا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخ الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم، أما بان لك العيب.